Hawa wababe wawili wa Dar es Salaam, simu zilikuwa ziti?
Simu zimeita, sema kulingana na sehemu niliyopo ndo kaja kuweka ya.
Lakini ni moja ya ndoto yako kucheza timu kubwa kwa maana ya Simba na Yanga?
Ndoto yangu kucheza mbele.
Kucheza mbele.
Yes.
Kijawahi kuja kukuvutia. Kwani babako timu gani?
Hapana. Babangu bahati mbaya kafariki bila kujua timu yake.
Twende kwa bi mkubwa.
Mama naye kafariki bila kujua timu yake.
Hata basi hata wajomba wakwambie bwana ujue mamako aliko.
Mdogo wangu mimi timu JKT kwa sababu anakuwa anaijua JKT ndio ipo.
Iko moto.
Yeah.
Na anakusupport kwa kiasi gani?
Yes. Yani kikubwa sana japokuwa ni mdogo, ana miaka 10. Lakini tukicheza lazima akae mbele kabisa. Na leo naenda kumwangalia dada, si unajua anakaa mbele kabisa. Kwa hiyo ananisupport, tukimaliza game nikiongea na bibi lazima awe pembeni, nataka niongee na dada. Nikiongea naye pole dada kwa game. Yeah, ananisupport, hana kunipa hela akanunue kiatu, lakini kwa zoea anavyo pretend mimi namuelewa.
Ilikuwa ni moment ngumu kiasi gani baada ya kukosa ubingwa kwenye msimu huu?
Da. Toka nimeanza kucheza ligi hii ya Bongo yani, moment iliyoniumiza ni hiyo hapo. Yaani kukosa huu ubingwa sasa hivi yani. Imeniumiza sana. Yaani sana.
Ulikuwa unaamini kwa mlikuwa mnastahili kuwa mabingwa kwa namna ya kikosi chako unavyokiona?
Yes, tulikuwa tunastahili. Tuna timu nzuri. Yaani tulikuwa tunastahili. Basi tu sometimes ni mipango ya Mwenyezi Mungu, unajipanga kwa wakati mwingine.
Lakini unaamini walichukua ubingwa ni bora kuliko nyinyi ama ni bahati?
Siwezi kusema ni bora au sio bora, ila kwa sababu wamechukua ubingwa tuwapongeze tu, hongera yao. Basi.
Mnatakia kila la heri.
Yeah, kila la heri huko kwenye safari yao, Mwenyezi Mungu awatangulie, maana wanaenda kuliwakilisha taifa pia ambao ni Tanzania na ndio nchi yangu. So kila la heri kwao.
Tuna tuzo ngapi kwenye kabati letu pale?
Una tuzo 4.
Tuzo nne.
Yes.
Za nyumbani na international?
International 2, nyumbani 2.
Tuna medali ngapi?
Na medali 7 hivi. Yes, 7.
Nitajie mchezaji mvivu zaidi kwenye kikosi cha JKT.
Da. Mvivu.
Yaani mkiambiwa atamkimbie, yeye atabaki tu nyuma, yani hawezi.
Hii. Hebu ngoja kwanza. Hii chemsha bongo au kuhojiana? Ngoja kwanza.
Unajua mchezaji gani? Wewe unajua mchezaji gani ambaye uko unaona huyu mvivu bwana, huyu mvivu huyu.
Hilo swali lipo kwenye chemsha bongo, achana nalo.
Basi nitajie mchezaji mtata. Yaani yeye hata mkiambia bwana tunatakiwa mlale, yani hata kabisa. Lakini kulala hata, lakini yeye hajawahi kukubaliana na chochote mpaka aete kwanza kiziwiziwizi fando afanye.
Huyo sijui mimi, itakuwa mimi.
Kwa hiyo yani wewe ni mbishi, yani hujawahi kukubaliana na chochote.
No, nakubaliana navyo, lakini mimi ni mtu sana wa straight point. Kwa hiyo nikiwa napenda kuwa perfect, lazima watu wengi watakuwa wananiona mimi ni mkorofi. Ila ukileta hivi mimi nakurudishia hapa. Yaani ukirudi huku nakurudishia hapa. Kwa hiyo ndio ugomvi wangu mkubwa hata na wenzangu. Yaani nakuwa hivyo.
Wewe unajisikiaje ukimaliza mechi afu ikiwa mmepoteza?
Kwanza najisikiaga vibaya, afu nakuwaga sijisikii kuongea na mtu yote, napendaga nipate muda wa kwangu peke yangu nitafakari why imetokea imekuwa hivi. Basi.
Ishakutokea mmepoteza mchezo, wachezaji wenzako wakaamini wewe ndo sababu ya wao kupoteza mchezo?
Kwa kujitambua kwangu sijawahi kuona. Labda mtu aongelee tu pembeni na shoga yake, leo Naji katufungisha. Lakini mtu kunifuata kabisa direct kwamba leo wewe Naji umetufungisha, hapana. Au tumepoteza kwa sababu yako, hapana. Haijawahi kutokea.
Mchezaji gani anamaliza plaster kwenye dressing room?
Mimi hapa.
Huwa plaster zote zikija mule ndani unajikandika kandika.
Kipa so hahitaji ubisho. Yaani kipa ukijikoki unajikoki kweli, ukiingia uwanjani umeingia kweli. Kwa hiyo natumia sana plaster kujiprotect mwenyewe.
Kipa ni wanasema ni eneo gumu sana, lakini pia ni eneo lenye kubeba maana halisi ya dakika 90 za mpira. Maana yake watu wanalipa viingilio kuja kuangalia magoli. Ili kusubutu vipi wewe kuamua kuwa kipa? Yaani iliingiaje hadi yani mimi nataka kuwa kipa?
Kama nilivyokuambia mwanzo, mi kipa mwenzangu aliumia, mi kwa mchezaji wa ndani akaumia kipa, nikasema acha mi niingie. Kwa hiyo mimi kwanza
Yaani hayo matamanio ya kusema mimi wacha nikakae kipa.
kila mtu alikuwa hataki. Mimi sitaki, akigusa huyu hataki, akasema hili swala liishe, ngoja mimi niende. Lakini nilivyoingia pale nikipigwa huku mimi nimeenda nimelitoa. Japo kuwa sijui protocol, nikajikuta tu nimekuwa goalkeeper. Yeah.
Unaamini ni kipa wa kisasa?
Yes, mimi ni kipa wa kisasa kwa sababu ninavyojifunza ni vya kisasa na walimu wa sasa hivi ni wa kisasa. Basi.
Wapo magolikipa wanakuja kufuata kukwambia bwana Najat, hebu nielekeze viwili vitatu hivi, ama ndo ile bwana wewe Tanzania wani, mimi mwenyewe Tanzania wani, tutakutana kwenye pitch.
Wapo makipa wengi, wengi tu wapo na wanahitaji pia msaada wangu. Wanakuuliza wapi unafanya mazoezi. Yaani mtu anahitaji kabisa anakutafuta. Wapo wengi. Hata kama hana uhitaji wa mazoezi, ana uhitaji wa vifaa, hata kama ana uhitaji wa vifaa, ana uhitaji wa ushauri, wapo wanakuja.
Namba ya jezi huwa ina maana nyingi sana. Tunaona kina Ronaldo wanavaa jezi namba 7, zina maana yake, jezi namba 10. Namba ya jezi yako ina maana gani?
Tarehe 18 ni usiku ambao alifariki mama yangu. Yes, mama yangu mkubwa, mama yangu mzazi.
Ukiwa na umri gani?
Mama yangu nilikuwa na miaka 10 na ngapi? 18, 19. Yes. Japokuwa nilivyokuwa nacheza nilikuwa na namba 18. Ila nilikuwa sijaiwekea yani nilikuwa sijaipa umuhimu huo mkubwa sana, yani kwa nayo kwa sababu ni namba ya golikipa navaa.
Maana.
Lakini nilikuwa sijaipa umuhimu baada ya mamangu kufariki, afu nikaona ngoja iwe point hapo.
Ni watu gani hawezi kuwa rafiki zako?
Waongo. Waongo mimi hawezi kuwa rafiki zangu. Watu waongo siwapendi.
Experience yako mara ya kwanza unapanda ndege ilikuwa usiku wa namna gani? Yaani ile usiku tulale afu kesho inabidi tusafiri na ndege.
Ni moment ambayo kila mtu anaiwishi, si unajua? Ni moment ambayo kila mtu anaiwishi, ni kwa ambao yani kila ukilala unaangalia bado. Bado unafika airport sasa. Ukiangalia ndege afu unawaza inakaa kule juu afu mimi niko ndani, leo mbona balaa hili. Kwa hiyo kunakuwa na nini fulani uoga, yani unatamani ila muoga, yani inakuwepo ile hali inatokea. Yeah.
Ni kitu gani cha thamani tulinunua kwa pesa nyingi sana?
Kwangu mimi hiyo achana nayo.
Basi sawa. Nieleze namna ambavyo unachukizwa kufungwa na striker ambaye labda ipo kwenye form.
Sio striker tu ambayo yupo kwenye form, ni hata mazoezini, yani sitaki, yani goli langu liruhusiwe. Hata mazoezini afunge beki, afunge winga, afunge nani. Yani sitaki kabisa mi goli langu lifungwe. Yani hamna mtu yoyote anayefunga mi lazima niumize roho. Sio lazima tu striker ambayo yupo kwenye form. Hapana. Mtu yoyote kunifunga mi naumia. Sipendi.
Ushawahi kupigana kwa sababu ya timu kufanya vibaya na mchezaji mwenzie?
Yeah, shawahi.
Ilikuwaje?
Ilitokea tu moment, nakumbuka ilikuwa game na Simba kule Bunju kule. Hapo tushatanguliwa goli moja, tukaja kurejesha goli moja. Yaani beki wangu ule namuelekeza, bwana wewe Mwanahamisi wewe mkalie kwetu. Muda wote namuelekeza mkalie kwetu. Yeye akija anakaa huko anapitia hapa. Ni hivyo. Mwanahamisi akaja kupiga cross sasa nikacheza ule mpira nilivyocheza nikamfuata ule. Unajua nikamvuta. Yaani nilikasirika sana, nikamwambia wewe ambacho uelewi nini? Ambacho mimi nakuelekeza nini? Yaani nilikuwa mkali sana ile siku. Ila baada ya game pia nilimfuata nikamplease. Kila kitu kikakaa sawa.
Hela yetu nyingi kulipwa kwenye football ilikuwa ni shilingi ngapi? Yaani ile usajili wetu wa kwanza ama hela yetu ya kwanza ya football tunaanza kuipata. Tushatoka zetu huko Kagera, tuko Dar es Salaam sasa.
Yaani hela yangu ya usajili ilianza ilikuwa 1,500,000. Yaani ndio hela yangu ya kwanza ya usajili, na yenyewe nilipata JKT. Nimeingia JKT. Ilikuwa 1,500,000 ndio hela yangu ya kwanza ya usajili. Hapo ndo najitafuta sasa, ndo Kwanza ile nimeipata milioni nasema maisha tayari. Kumbe da safari ndefu.
Izungumzie JKT Queens, ni timu ya namna gani na namna gani ambayo mnaishi kama familia?